Naitwa Johannes John Love Life Coach. Karibu kwenye topic ya leo. Leo tuna mada nzuri ambayo tunaenda kushare. Leo tunaenda kuangalia kwamba je, utamjuaje mwanaume king'ang'anizi? Yaani mwanaume king'ang'anizi utamuona kwa ishara hizi 8. Inawezekana kwenye maisha yako unashangaa ni mwanaume ndo ameanzisha uchumba na wewe au ameingia kwenye mahusiano, amepata namba yako ya simu, lakini unashangaa ni ndani ya muda mfupi, lakini anaonesha ile hamasa na hamu ya hali ya juu. Sasa wanaume wa sampuli hiyo wanaitwa ni wanaume ving'ang'anizi. Ni wanaume ambao ni kweli inawezekana hawana mapenzi yale ya dhati, lakini wanakuwa wanakutamani. Kuna vitu wameviona kwao wanatamani, kwa hiyo wana pressure wa kutengenezea mazingira ya kuamini mapema ili waje wafanye kitu wanachokihitaji alafu wakimbie. Kwa hiyo ukiziona hizi ishara kwa mwanaume, jua huyo ni king'ang'anizi na huyo ni hatari. Usipokuwa makini naye, basi huenda aje akutumie, aharibu maisha yako, alafu mwisho wa mwisho uanze kujilaumu na kusema ningejua basi, lakini imeshatokea, kwa sababu ningejua huja baada ya tukio. Ishara ya kwanza kabisa ni yule mwanaume ambaye anakuwa na shauku na hamu ya kukujua mapema kabisa na kukujua kwa undani kabisa pale tu mnapokutana. Inawezekana mmekutana ni kwa mara ya kwanza au mara ya pili, lakini anakuwa anafuatilia zile taarifa zako za ndani kabisa ambazo ni mtu ambaye unaweza kumpa baada ya kuzoeana naye, lakini yeye anazihitaji mwanzoni. Inawezekana ataanza kuuliza, he, ndugu zako ni wapi? Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano? Hivi mpenzi wako ilikuwaje? Sijui ikawaje. Yaani unashangaa anakuchimba kiundani zaidi, na wakati ndio umejuana tu ndani ya muda mfupi. Ukimwona hivyo, huyo hafai, atakuja awe na wivu, atakuja akupelekeshe, atakuja akuhitaji, akuteke akili, lakini mwisho wa mwisho huyo mapenzi yataisha ndani ya muda mfupi na atakuchukia. Kwa hiyo kuwa makini naye. Ishara ya pili ni yule ambaye anakutumia message mara tu baada ya kumpa namba ya simu. Ushawahi kujiuliza na kushangaa kwamba ni mwanaume mmekutana njiani au mmekutana sehemu ukamtajia namba yangu ni 0768275795. Sasa baada ya kumtajia tu hata hajafika mbali, hata yani mmeachana ndani ya sekunde tu, unashangaa anakupigia, oh mambo, I miss you, you know, tulipokutana bana, mimi nina data kwa ajili yako. Sijawahi kumuona mwanamke mrembo kama wewe. Yani mimi sili silai. Yani unashangaa ni ndani ya muda mfupi, lakini ameshamwaga kila aina ya sifa, kila aina ya mbwembwe, kila aina ya yani kila aina ya mahaba, utamu wa maneno. Ukimwona hivyo, jua huyo anatengeneza mazingira akuzoeleshe mapema, umwamini mapema, akutumie mapema, akimbie mapema. Kuwa makini naye. Lakini ishara ya tatu ni kwamba ni mwanaume ambaye anatuma message nyingi kila wakati. Ukimwona ni mwanaume ndo umejuana, umeingia kwenye mahusiano, lakini yeye hachoki kutuma message. Unashangaa unamjibu muda mwingine ya kwanza, labda ya pili, ya tatu unampotezea, ya nne unampotezea, lakini anafululiza. Hata usipomjibu kesho hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo. Yaani mtu ambaye hachoki, yuko kwa ajili yako, anawaza, analala, hasinzia lali, anatuma. Yaani ukiona hivyo wewe yawezekana unakiona ni kitu kizuri kwamba huyu sasa nimeshamteka, lakini ajenda ambayo iko siri ya wanaume, wewe acha tu. Huyo anachokitaji kwamba akutengenezee mazingira ya kumwamini, akutengenezee mazingira kwamba huyu amesha data, ameshachanganyikiwa. Lakini huyo sifa yake ya kwanza ni wivu, sifa yake ya pili mapenzi yale yataisha ndani ya muda mfupi, lakini sifa ya tatu yake ni kwamba ni mtu ambaye anakuhitaji akutengenezee mazingira ya kumwamini ili aje apate kitu anachokihitaji au apate faida kwako anayohitaji yeye. Lakini ishara ya nne ni kwamba huwa anatuma message bila kuchoka. Yaani hata kama hujibu anatuma, hujibu umpe majibu usimpe majibu, yeye haangalii hicho kitu. Ukimwona ni hivyo, yeye yawezekana ukione ni kitu kizuri, lakini nia yake sio njema. Nia yake ni kutaka kuonesha kwamba amekupenda, kumbe anakudanganya. Ni kama anacheza mchezo wa kuigiza na changaramacho. Kumbuka, mimi ni mwanaume, najua ajenda za siri zilizoko nyuma ya wanaume, nazijua vizuri. Kwa hiyo ninapokuambia hivi, nina uhakika huyo wewe, kwa mfano, atokee hivyo, umkubalie, lakini utakuja kuniambia. Inawezekana uje ucomment hapo chini useme, oh, Kocha Johannes, kile kitu ulichokisema ndio hichi kimeshatokea.
Lakini ishara ya tano ni kwamba ni mwanaume ambaye ana haraka sana ya kutaka majibu kutoka kwako. Unashangaa ameingia ndani ya mahusiano lakini anahitaji umjibu, aidha useme nimekubali, nimekupenda na mimi. Au inawezekana ni yule ambaye anahitaji kwamba amekupata ndani ya muda mfupi akufunue, amekupata ndani ya muda mfupi umkubalie mtoke out, umempata ndani ya muda mfupi mfanye mapenzi, umempata ndani ya muda mfupi anaanza kukudanganya, oh tunahitaji kufunga ndoa au nikupeleke kwa wazazi. Wewe unaweza uhisi ni kitu kizuri, lakini kihalisia kumbe anatengeneza mazingira umwamini, anatengeneza mazingira ulewe kwa ajili yake, anatengeneza mazingira akumiliki kisaikolojia, ateke akili yako ili akutumie jinsi atakavyohitaji. Lakini ishara ya sita ni kwamba ni mwanaume ambaye anataka jua historia ya mapenzi yako ya nyuma, mapenzi yako na ex wako yalikuwaje, mlifanya nini, mlikuwa kuwaje, kwa nini mliachana. Ukiona ni mwanaume wa vile, kwanza sifa yake kubwa ni wivu. Ataki ajue ni mambo gani hasa ulifanya ambayo unahisi unayatoa kwake kwamba anapenda, lakini anakuwa anaumia na anahisi sasa huyu ngoja ngoja. Kwa hiyo huyo sifa yake ni wivu. Hata kama mkiingia kwenye mahusiano utashangaa ni mwanaume ambaye ataanza kukufuatilia kwamba je, simu zako, je, huyu bado anawasiliana naye, eh? Bado kuna wapenzi wengine? Kwa sababu kama uliweza kutoka kwa huyu ukaenda kwa huyu na akakuuliza taarifa zote ukaweka wazi, basi atatumia hiyo kama fimbo ya kuzidi kukufuatilia baada ya kuingia kwenye mahusiano. Ndio maana nakushauri kama ukiingia kwenye mahusiano, yale mambo yanayohusu mahusiano ya nyuma usi expose kwake, wala usimwambie mimi nilikuwa na mpenzi huyu 1 2 3. Wewe mwambie nilikuwa nao, lakini hayo yote yalishapita, sasa ni wakati mpya, ni wewe upo kwenye mahusiano, moyo wangu uko wote kwako na kupenda kwa dhati. Acha maisha yaendelee, asianze kufuatilia yale ya nyuma. Yaliyopita si ndwele, bali ni kuganga yajayo. Hayo ndo mahusiano na mapenzi ya kweli. Lakini ishara ya saba ni yule mwanaume ambaye ana mipango mingi. Yaani unashangaa analeta mipango mingi na lukuki ya mbeleni. Unashangaa mjaoana, lakini anaanza kuambia, oh, mara tukifunga ndoa itabidi tuwe na 1 2 3, tutazaa watoto 1 2 3, tukishaingia kwenye mahusiano basi tutaanzisha biashara fulani, tutaanzisha mradi fulani, basi tukishaingia kwenye mahusiano lazima twende tuwaone wazazi, basi tukiingia mazee tutawaondoa marafiki hao, tutakuja kuwatembea, tutaenda nje ya nchi au tutaenda. Yaani unashangaa na mipango, mipango, mipango. Wanaume ambao huwa wana mipango mingi huwa utekelezaji wake ni sifuri. Yaani una mipango tembo alafu utekelezaji sungura. Ina maana gani? Usiwapende sana wanaume ambao wanakuwa na vision nyingi sana. Bora awe na vision ndogo chache ambazo zina uwezo wa kutekelezeka. Sio mtu anayekuja na ana promise kibao alafu at the end of the day unaanza kujuta kwamba oh, ningejua kwa nini niliingia kwenye huyo mahusiano, alinishawishi kwa 1 2 3, kumbe wote ulikuwa ni uongo. Unashangaa unakuja kujua baadaye. Lakini ishara ya nane na ya mwisho unashangaa ni yule mwanaume ambaye hana marafiki wa karibu wengi, yani ni wachache au hana kabisa. Ukiona ni mwanaume ambaye yeye yuko isolated, ngoja nikwambie, kuna ile hali kwamba unakuwa na marafiki lakini kuna ile hali ya isolation. Isolation kwamba unajitenga na jamii, unajitenga na watu, unatengeneza chuki na watu. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye ana chuki, anagombana gombana na watu, ana migogoro na watu wengi, haelewani na watu wengi, hata ndugu zake wenyewe hawaelewani, jua huyo ana tatizo aidha la kisaikolojia, ya kimwili au la kiakili au la kifedha. Lakini ukiona ni mwanaume ambaye yuko social, hata kama hana marafiki, ndio maana kwenye masomo yangu huwa nakufundisha kwamba usiwe na marafiki japo wapende watu. Yaani kwamba kuna ile hali kwamba ya kuwa social na watu, kuzungumza nao, lakini na ile hali ya kuwaweka karibu. Ninachozungumzia kwamba hana marafiki wala ambao ana socialize nao, anaongea nao, ana discuss nao, hata kama sio wa karibu. Wa karibu wale ni hatari kwa sababu wanakusoma, wanaweza waje wakuharibie. Lakini wale marafiki wa kushare urafiki na watu, huna migogoro na watu, unaongea vizuri na watu. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye haongei vizuri na watu, anagombana na watu, haelewani na watu, huyo ni hatari, ni sumu, na hata ukimchukua basi atakuwa ni mwanamume ambaye atakuzuia kwanza marafiki, atataka ujifungie, atakuwekea sheria ambazo ni hatari, lakini pia atakutawala na kuendesha kama gari bovu.
Mimi naitwa Kocha Johannes John. Ningependa fuatilia hizi ishara, ziangalie kwa mwanaume ambaye aidha ameingia kwenye mahusiano mwanzoni, ameanza kuchumbia au ameshaingia kwenye mahusiano. Msome mapema, mrekebishe mapema, na kama hatorekebishika basi mweleze 1, 2, 3, hii sio nzuri, hii inaenda hivi. Mwanamke ambaye ni mshauri, anaye mwenye maono, ndo mwanamke bora na ambaye atajenga ndoa yake. Kumbuka kwenye maandiko matakatifu anasema kwamba mwanamke mpumbavu atabomoa ndoa yake au ataharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo usipokuwa ni mwanamke mwenye msaada, mshauri, anayesaidia mume wake ili mpige hatua, basi mtaishia kuwa zero na hamtofanikiwa. Lakini mimi nia yangu kubwa ni kutaka muwe na familia nzuri, watoto bora na mfanikiwe kwa njia rahisi na nyota zenu zing'ae ndani ya mahusiano. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Usisahau kusubscribe and see you on the next lesson. Thank you for watching.